Sasa hii njia hii ukiingia hivi ndio unaenda kambini, wengine huwa wanakimbia wanaenda wanapotelea makambini huko Nduta.
Hapa ndipo majibishano ya risasi dakika kadhaa baina ya askari na watuhumiwa hao kabla ya mauaji. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno, tukio hilo limetokea jana usiku wa saa 3 katika kijiji hiki cha Kilemba. Kamanda SP Otieno amesema askari walizingira eneo hilo mapema baada ya kupata taarifa mapema za kiintelijensia kuwepo kwa mtandao wa watu waliojipanga kufanya uvamizi na kuteka magari.
Tulipofika maeneo haya, askari wetu wa anti-robbery lakini pia na askari wetu wengine wa task force walipofika hapa walirushiwa ili bomu la kutupa kwa mkono. Ili bomu la kutupa kwa mkono lilirushwa, lakini bahati nzuri halikufyatuka. Walirushiwa bomu moja la kutupa kwa mkono, lakini bahati nzuri halikufyatuka, lakini pia wakaanza kushambulia kwa risasi. Lakini askari wetu kwa umahiri wa hali ya juu na wao wakajibu mapigo hayo. Kama ambavyo mnaona maeneo haya hapa, tunaona kuna damu. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa ni makali, yalikuwa ni makali sana kwa sababu ilikuwa ni usiku, hatukuweza kujua ni idadi gani kamili ya watu ambao walikuwa wamefariki, lakini bahati nzuri askari wetu hawakuweza kujeruhiwa kutokana na umahiri ambao wanao katika utendaji kazi na uzoefu ambao wanao. Katika mashambulizi hayo tulifanikiwa kuwaua majambazi 12. Katika tukio hili majambazi 12 walifariki na bunduki hizi ndio ambazo walikuwa wanazo. Walikuwa wanazo kwa ajili ya kutaka kutekeleza azma yao ya kuvamia barabarani. Kuna hii hapa AK47, kuna nyingine hii, lakini kama haitoshi tumepata magazine 6. Na magazine hizi 6 ambao zilikuwa ni pamoja na hizi bunduki. Lakini pia tumefanikiwa kupata mapanga ambao pia walikuwa wanatumia mapanga 6 ambao pia walikuwa nayo kwa ajili ya kutaka kutekeleza hii azma yao ya kuteka magari.
Kamanda Martin Otieno amesema wiki mbili zilizopita magari mawili yalivamiwa kwa siku tofauti eneo la kijiji cha Kanyonza wilaya ya Kibondo, ambapo walipora na kuua abiria wawili kabla ya kutokomea nchini Burundi, ambapo baada ya mawasiliano na jeshi la Burundi walifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao walieleza kuwa sehemu ya mtandao huo na wamefanikisha mauaji ya wenzao hao 12, baadhi wakidaiwa kutoroka. Jacob Ruviro, AzamNews, Kibondo, Kigoma.